Leo ni Young CEOs Women Gala 2025 ikiwa ni msimu wa pili na one of the very best women kwenye game ya mziki wa Taarab yuko hapa kuhakikisha bwana tunapata burudani ili mioyo yetu iwe safi kabisa. Queen of the best melodies.
And no one has come to compare with me.
Hebu itamke mwenyewe kwanza nisikie.
Queen of the best melody and no one has come to compare with me. Yeah.
Sauti ya nini? Kuna ile unajitaga nikiamua kung'ata na ng'ata.
Ah, jike la simba. Nang'ata tu.
Sawa, karibu sana Dodoma.
Asante, nashukuru.
Kabaridi vipi?
Fresh tu. Kutokana na mwili wangu, yani hii baridi ni mwake mwake kabisa.
Okay. Wewe umechaguliwa kuja kuperform kwenye hili tukio la Young CEO ikiwa ni msimu wao wa pili. Kwanza unajisikiaje kwa sababu wasanii wako wengi sana lakini umechaguliwa wewe?
Najisikia faraja, najiona wa thamani, najiona mwenye kupendwa na najiona mwenye kuonekana kwamba naweza kuwaburudisha wanawake ambao tunahitaji wawe ma CEO. Na sio ma CEO tu, lakini pia nahitaji kuwaburudisha wale wote ambao wako mkoa wa Dodoma na wamekuja leo kupata burudani hapa. Hivyo.
Ukiachana na burudani ambayo of course kila mtu anafahamu kwamba umekuja kufanya hivyo, unadhani kitu gani ambacho wanawake wengi waliopo humo ndani wanakitarajia, au wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba kuna kitu ambacho kuna alama nitaiacha leo?
Watu wananijuaga tu the way nilivyo, vibe yangu, lakini pia wanajua maisha ambayo nipo nayo kwenye mziki, wanajua kila kitu ambacho nakifanya. So wakiniona tu wao wanaona wanapata burudani. Kwa hiyo naamini kabisa wakiniona before hata sijaanza kuimba, roho zao kwatu kabisa.
Okay.
Yaani nafsi zimeburudika hivyo.
Mtoto wa kike kumsapoti mtoto wa kike mwenzake, hii inakuwa ina maana gani au inakuwa ina ukubwa au yani inamaanisha kitu gani?
Ina maana kubwa sana kwa sababu watu wengi wanasema mwanamke hawezi kumsupport mwanamke kwa sababu wanawake mara nyingi tuna roho mbaya. Lakini mimi nasema kwa wasiojielewa na wasiojifahamu, hiyo kwao ina maana hiyo. Lakini kwetu sisi ambao tunajua tulipotoka, tulipo na tunataka kwenda wapi, na unajua we ni nani, na ili uwe nani lazima nyuma yako kuwe na watu. Kwa hiyo tunapozidi kusupport walio ambao wanahitaji kusapotiwa, kwetu inakuwa tunaacha alama kwamba hata ukitangulia mbele ya haki watu wanajua kulikuwa na Isha Mashauzi, kulikuwa na Anna Kimpa, kulikuwa na fulani ambao wanafanya vitu kwa ajili ya wasichana ama wanawake ambao wanawatazama. Kwa hiyo wacha waongee, lakini sisi wanawake tusimame kwenye nafasi yetu kama ambavyo tunamsupport Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba tunamwambia kabisa mama mitano tena, ni kwa sababu ya yale ambayo amefanya. Mwanamke ukimpa nafasi ya kufanya jambo analifanya kweli kweli, tofauti na yaani kwamba nilifanye tu bla bla ni mradi lipite. Mwanamke ukimpa, kwa mfano umpe mwanamke simamia upishi, atahakikisha mpaka kitunguu kinaiva, atahakikisha mpaka ubwabwa unaiva. Mwanamke ukimwambia labda simamia hii ofisi iwe safi, atahakikisha mpaka anapiga deki yeye mwenyewe. Kwa hiyo yani ni wanawake tuna moyo fulani ambao zamani walikuwa wanatusema vile, lakini sasa hivi tunasema vingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, na kadri ambavyo tunaendelea kufanya vizuri ndivyo ambavyo tutaendelea kuwa kioo kwa ile jamii ambayo inatutizama.
Humo ndani kuna watoto wa kike wengi sana. Ni kitu gani ambacho unatamani wakisikie kutoka kwako?
Nani kama mama, sio level yako, hirizi mzigo. Yani wasikie pia na maneno kutoka kwangu, kwa sababu ninayo maneno mawili matatu ya kuweza kuambia hivyo.
Kitu cha mwisho kabisa, una kipi cha kumwambia Anna Kimpa kama CEO, kama founder wa hili jambo ambalo limewakutanisha wanawake wengi na wewe ukiwemo?
Ameweza. Ameweza kwa sababu kwanza kumfanya mwanamke afanye makeup sio mchezo. Mimi kwa muda mrefu sana tokea nimekuwa na shida ya macho, nimekuwa sio mtu wa kufanya makeup. Lakini leo nikasema we niende kwa Anna Kimpa bila makeup haiwezekani. Kwa hiyo ame-inspire wasichana wengi, amewafanya wamekuwa alama. Kwa hiyo ili alama isiishie huu mwaka wa pili, tunahitaji kufanya miaka 5, miaka 10, miaka 20. Kwa hiyo kadri tunavyofanya vizuri, kadri anavyofanya vizuri, na sisi pia tumpe support. Tukisikia Anna Kimpa ameandaa kitu, basi twende kwa umoja, kwa mshikamano ili tuweze kumpeleka mbele na mambo yatakuwa mazuri. Thank you.
Speaking of makeup, nani kwanza kahakikisha?
Hey, Mama T.
Okay.
Thank you so much. Huyu bwana alikuwa ni Isha Mashauzi mwenyewe, ana majina yake mengi sana. I hope wewe pia utakuwa unamfahamu kwa jina lako. Amekuwa akifanya poa sana kwenye game ya mziki hasa wa taarab na miaka yake ya kutosha kabisa, lakini leo amekuja kutoa shout out, amekuja kuzungumza mawili matatu na my young CEOs wote walioko jijini Dodoma. Asante sana kwa kuwa na mimi, lakini pia endelea kubaki na sisi, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tuko pale Instagram, lakini pia mjini YouTube kama Vibez News. Mimi naitwa Legacy Great Eva. Thank you so much.